Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tukutane tena kwenye Gombo la Chuo. Huyu ni mtumishi wako Apostle Dennis Dhaje, na leo tunachunguza katika kitabu cha Isaya 43. Tutaka tuone majaribu ya aina tatu. Biblia inasema mstari wa kwanza, lakini sasa Bwana aliyekuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Sikiliza jambo hili. Kuna majaribu ambayo watu wanapitia, na jaribu linakuwa ni zito saa ambapo jaribu uko katikati au ndani ya jaribu. Watu wengi wameanguka, watu wengi wakaacha njia ya Mungu kwa sababu ya uzito wa jaribu au ugumu katika mapito anayopitia. Lakini tunamuona Mungu anavyozungumza na Yakobo. Anamwambia Yakobo kwamba amemuuluku, anamwambia kwamba yeye ndiye aliyemuumba, na anasema usiogope. Neno usiogope limeandikwa ndani ya Biblia mara 366. Ina maana karibu mwaka mzima Mungu anazungumza kwamba usiogope. Kama analala, kama anaamka, akiamka anamwambia mwanadamu usiogope. Na ninajua mapito unaopitia, yawezekana ni mapito ya ndoa, yawezekana ni mapito ya biashara, yawezekana ni mapito ya kifamilia au mapito ya mapato, lakini neno la Mungu bado linasema usiogope. Wacha nikutie moyo. Kuna jaribu kama jaribu la kwanza linalotajwa hapa, anasema nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Kuna jaribu ambalo linakuwa kama maji mengi, yaani umeingia pale Likoni Mombasani, katikati ya maji kwenye kina kirefu, lakini Bwana anasema usiogope. Je, tunaweza